Uchawi na mambo za kishirikina unatajwa kwamba ndio nguzo kubwa inayoshikilia penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, na kwa asilimia kubwa Zuchu anatajwa kwamba amerogwa, lakini uchawi utakapomalizika akijitambua atakuja kukumbuka maneno ya DC wa Instagram anaitwa Mwijaku. Unafikiri kwa nini Mwijaku anaamini hapa kuna uchawi umetumika? Ungana nami, stay tuned, don't go anywhere my brothers and sisters, tuende pamoja sasa hivi kwa kuwa tuko na jambo mezani na ujumbe wa DC wa Instagram Mwijaku, vile ambavyo ameeleza kwa hisia nzito namna ambavyo anachukizwa na uchawi ambao mwenyewe anaamini unatumika kwa ajili ya kumweka Zuchu sawa. Yaani ni hivi tu, hata Zuchu mwenyewe hajielewi eti. Nikukumbushe ndugu yangu Mtanzania yeyote ambaye unaitazama sasa hivi Marjo, kutokea popote pale ambapo unanitazamia, mwana East Africa, kutokea UG Ugandani, kutokea Kenya pia 25 pamoja na 4. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi tukawa tunaenda sawa, tuko kuniandikia ujumbe hapa down press imeandikwa comment, click ndugu yangu zeri, sisi twende sawa. Hizi mambo za ushirikina kwenye mahusiano of course zimekuwa vitu za kawaida sana, yaani usishtuke sana kwa Mwijaku kulielezea hili jambo kiundani, maanake na kuelekea naye Mwijaku sasa tutataka tupe evidence ya huo ushirikina, lakini Mwijaku amedadavua vizuri hapa, na mimi pia ninapita na kile ambacho Mwijaku amekielezea kwa undani zaidi. Lakini mwishoni Mwijaku amemwahidi Diamond Platnumz kwamba pale ambapo ushirikina anaotumia kwa Zuchu utaisha na Zuchu akaja kujitambua, Diamond Platnumz atakuja kujua hajui. Kuna jamaa mmoja kwenye jumbe alisema hivi, kwa nini kuna wanaume huwa hamuamini kwamba kuna mapenzi tu? Yani kuna watu kupendana tu bila hata kutumia hizi dawa hizi. Yani nyinyi mkiona watu wanapendana mnaamini ndulele tu, hamtaki kuamini watu wanaweza wakapendana kama zamani. Ndio maana siku hizi kuna watu wanasema, wakiona watu wanapendana wanasema mapenzi ya aina hii bana yalipotelea huko MV Bukoba huko, yalizama ziwani. Bana, watu wanasema hivyo, lakini kama we ni muasisi, sijui niite hivyo, muumini wa mapenzi mazuri, unakuwa unaelewa tu kwamba watu huwa wanapendana, lakini unaangalia pia na angles ya upendo. Nafikiri kwa namna ambavyo mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz yamekuwa yanaenda, imekuwa rahisi tu watu kuamini kwamba hapa ndulele zimechukua kipaumbele, yaani uchawi uko mbele alafu kuna watu wanafuata kwa nyuma. Ndio maana Mwijaku amelieleza hili kwa undani. Nilikueleza juzi pia kwamba Mwijaku alifunga safari kwenda ustawi wa jamii kwa ajili ya kwenda kumshtaki bwana Diamond Platnumz baada ya kuachana na Zuchu, na alikuwa akitaka ustawi wa jamii uingilie kati kuhakikisha Zuchu harudi tena mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini pia wanakaa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa ajili ya kumaliza hili shtaka la Diamond Platnumz kumnyanyasa kisaikolojia Zuchu. Yaani ni kama anatumia ubosi wake kwenye kazi na nini kwa ajili ya kumragai Zuchu. So Zuchu ni kama hana free of mind au vipi bwana? Yani yuko pale, kuna vitu vingi ambazo maybe si hatuzijui, so wao waweze kuingilia kati kwenye hili la Mwijaku. Baada ya kuandika hivyo, Zuchu hajawahi kuongea chochote kuhusiana na Mwijaku kwenye hili. Kubwa zaidi ni kwamba amekuja tu kumdhalilisha Mwijaku na kurudiana na Diamond Platnumz ambaye ye mwenyewe Mwijaku alisema yuko upande wa Zuchu na yeye ameamua kumpambania Zuchu mpaka apate haki zake za kimsingi. So just imagine unampambania mtu kupata haki zake za kimsingi, mtu ambaye anaamini haki zake za kimsingi zipo huku ambako anaamini anaonewa. Sijui unanielewa kweli wewe? Unaweza ukatumia nguvu kubwa kuelewesha jamii, alafu jamii inatumia energy ndogo sana kukuelewa, nayo matatizo haya. Bwana, sijui kama unaelewa. Sasa niliona pia kuna watu mlikuwa mnaandika pia mkimshauri Mwijaku kwamba bwana, wapenda nao wakigombana DC, chukua jembe ukalime tu, haya mengine hebu yaache. Utakuja kudhalilika DC. Lakini bwana DC yeye hakutaka kulisikia hilo. Unajua Mwijaku bwana ana roho ya peke yake huyu bro. Yaani sio kesi. Kwa sababu nimekuahidi pia niko na ujumbe wa Mwijaku kuhusiana na Ndulele na maanisha mambo za kishirikina hizi. Inabidi ni usome pia kwa ajili yako bana, au vipi? Kwa sababu Mwijaku nafikiri hana namna tena. Yeye ameshazungumza, ametulia. Mwijaku aliandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Alisema, asema mapenzi ni upuuzi kweli kweli. Umemroga mtoto wa watu wajitambui Diamond Platnumz, na kuahidi ngoje siku azinduke na dawa zako hizo ziishe, warahi utaumbuka kweupe we Mwambino. Na hapa chini amemtag Diamond Platnumz, yani kwa hasira kinomanoma. Da. Oh yeah.
Mambo za ndulele hizi bana. Lakini pia alikazia hapa chini Adhatodio Mwijaku bana, alikuja kusema tena hapa, alisema nimeenda hadi ustawi kumuokoa, lakini wapi Zuchu unayapuuzia yale maushauri kweli pale da. Nimesema mimi sitakuwa na side yoyote kwenye hili, but I wish kuona unaniandikia kile ambacho wewe unakiona ni sahihi. Yani vile tu unavyoona wewe ni sawa, unaweza ukaniambia tu pia kwamba binamu bana, ili jambo limekaa hivi. Lakini wewe pia ambaye unaamini hiki ambacho anakizungumza bwana DC kuhusiana na mambo za kishirikina, unaweza pia ukaniambia au vipi? Unaweza tu kuniandikia kwamba binamu bana, ushirikina upo. Unajua kuna watu bana huko makwenu mmepitia hizi, unaona kabisa kaka yako kwamba hii sio akili yake hii, unaona dada yako kwamba hii sio akili yake hii, eh? Share na sisi experience yako ne, tujue mambo huwa zinaendaje. Unaona kabisa kwamba mbona mama hii sio akili yake hii, huyu baba wa kambo vipi huyu? Si ndio? Unaweza ukashare na sisi bana, tupate experience pia ya pamoja, raha kweli kweli. Wewe sema tu na mimi kwamba bana, brother, wewe asikie tu haya mambo, usione Mwijaku anazungumza. Kuna jamaa hapa anasema, au na wewe Mwijaku mkeo umempiga ndulele, mbona unaamini sana mambo za kishirikina? Kama mkeo anakuvumilia na maujinga yako hayo kweli, wewe unahisi ni upendo kweli Mwijaku? Hujamroga mtoto wa watu wewe. Lakini Mwijaku amekuwa hampigi matukio mkewe kama Diamond Platnumz, ndio maana Mwijaku kaja kuzungumza hivi ndugu yangu. Au unahisi Mwijaku kazungumzia nini? Au mimi ndo namtetea Mwijaku bana? Mwijaku bana naye sema fresh saa, endelea kuitazama hii hapa Marjo. Amini SAMBA, endelea kuenjoy that audio. Mimi nitarudi after few minutes pia tuweze kuzungumza pamoja. Sema fresh kwa kile ambacho utakuwa umeniandikia ndugu yangu, itakuwa inapendeza kiroho safi kabisa. Mimi nitaona na baadaye nikirudi tutakuwa na habari mob pia kutokea hapa hapa.